Mtukati. Na kwenye Mtukati leo bwana, tunaongelea ile tabia ya baadhi ya watu wanapenda kula vitu mbalimbali. Kwa mfano, umeshawahi kuona mtu anakula labda ugoro, mtu anakula labda mchanga, mtu anakula udongo, mtu anakula sijui mchele.
Ew.
Yaani ni vitu vya kawaida kwenye jamii yetu, tumeona watu wanakula.
Ew.
Mimi nilikuwa na bibi yangu mmoja anakula ugoro hatari.
Mm.
Lakini kuna watu especially wakina dada tukiwa kipindi kile cha ujauzito, wengine wanakuwa na hamu ya kula ugoro. Wanakuwa na hamu ya kula udongo, sorry.
Dongo ya.
Lakini wengine wanakuwa na hamu ya kula labda mchanga. Mimi nakumbuka nilikuwa nasikia hamu ya mchanga, ile harufu ile, napata
Mm.
Na hasa mvua ikinyesha.
hamu kama nataka kuulamba vile, unajua. Sasa tuko na our favorite doctor, Dr. Pius. Leo atuambie madhara ya kula hivi vitu. Na kwa, is it okay? Kuna madhara, kuna nini? Tunataka kujua kwa sababu ni vitu ambavyo vinaendelea kwenye jamii na watu wanakula na tunawaona.
Sawa sawa.
Dr.
Sawa sawa.
Pius, karibu tena. You are our favorite doctor, unajua eh?
Asante sana. Thank you very much. I'm humbled.
Well, yeah, we're very happy to
Asante sana.
Karibu sana, Dr.
have you.
Pius. It's nice to have you here today.
Asante sana. Asante sana Dela.
Tuanze sasa kwa kabisa kutuende kwenye topiki yetu. Watu ambao wanakula mchele, sijui wanakula udongo, sijui.
Mm.
Kwanza ni nini kinasababisha hivyo vitu?
Kwaje, kwaje, kwaje?
Kwanza nawapa hongera sana kwa kuchagua hii topic ya leo kwa sababu yani coincidentally
Yeah.
Uh-huh.
kuna mtu aliniuliza wiki tu iliyopita, amenitafuta inbox akaniuliza, "Dokta, mimi natamani sana kula mchanga na nimeambiwa madhara makubwa nitapata ugonjwa wa unaitwa ni kidole tumbo."
Appendix, yeah?
Ehe, nyinyi mnaita appendix, lakini sisi tunaita appendicitis.
Appendix, yeah. Cytis, yeah.
Appendix ni kile kidole tumbo chenyewe, lakini kikipata maambukizi ndo inaitwa appendicitis.
Okay.
Sasa nikashangaa tena, kumbe topic nzuri imekuja. Sasa cha kwanza kabisa, sio kitu kizuri wala sio kitu salama kula vile vitu ambavyo tunajua haviwezi kukuletea virutubisho vyovyote kwenye mwili wako.
Yes.
Hii hali ni kama ugonjwa, una jina lake, kwa kitaalamu tunaita pica au wengine wanaita pika, PICA.
Yeah.
Ya, hivyo hivyo pica au pika ni ile hali au kile kitendo cha mtu kula vitu ambavyo havina nutritional value, havikusaidii kitu chochote.
Pika. Chochote.
Yes, true.
Na ipo sana hapa kwetu, watu wengi. Hamna tafiti zimefanywa kwamba watu wangapi nini, lakini tafiti dunia nzima zinaonyesha hili tatizo lipo zaidi kwa watoto, lakini na hata baadhi ya watu wazima, lakini kwa watu wazima wengi ni wakina mama wajawazito. Kama ulivyotoa mfano wewe mwenyewe Dada Boke kwamba ulikuwa unapenda kula mchanga, unasikia harufu fulani, unatamani.
Sio napenda, nilikuwa natamani, sikuwahi kula ila nilikuwa natamani kulamba ile harufu.
Dada mwanae akasema mvua ikinyesha nasikia
Mimi nilikuwa naubwia kabisa.
Yes.
ile harufu fulani nzuri.
Udongo.
Ndio. Kwa hiyo kiufupi huu ni tatizo ambalo linaitwa pica ambalo linamfanya mtu awe na hamu ya kula vitu ambavyo havina nutritional value, havina msaada wowote kwenye mwili.
Alafu sasa kwa nini mtu anaendelea kula hivi vitu wakati pale anapokula hivi vitu kuna madhara?
Yeah.
Ndio, sure.
Ndio.
Labda uanze kwanza kutuelezea madhara yake, alafu utuelezee kwa nini huyu mtu akila adhuriki yani.
Hapo hapo yani.
Hapo hapo.
Kwanza kabisa, labda kabla sijaenda kwenye madhara, kwamba kwa nini huyu mtu anakuwa na hamu ya kula hivyo vitu. Umesha kujiuliza kwa nini ukisikia mvua imenyesha unaanza kama
Hivyo vitu, yeah.
Naomba utuambie.
urukie ule udongo eh?
Ni kitu gani ndani yangu kipo?
Eh? Kwa hiyo cha kwanza kabisa huyu mtu ana qualify kuitwa kama na hili tatizo la pica mpaka awe na hili tatizo kuanzia angalau mwezi mmoja na zaidi. Unajua inaweza ikatokea tu leo umejisikia umepata hamu sijui ya udongo, kesho uko vizuri. Hii bado hatuwezi kuita pica. Lakini ile ambayo inajirudia rudia mfululizo kwa zaidi kuanzia mwezi, hapo sasa daktari atakwambia wewe una tatizo la pica. Na ukumbuke pica sio tu udongo na nini. Umesikia kuna watu wanakula misumari, kuna watu wanakula yes.
Misumari
Magodoro
Yeah.
haiwezekani.
tulisikia kipindi kile.
Magodoro, kuna
Magodoro yes.
Lakini hizo sio nanili, zinakuwa mazinga wombo.
watu wanakula Kuna wale wanaofanya kama michezo mazingaombwe na vitu kama hivyo, lakini kuna mwingine akiona misumari anaitamani kabisa aile.
Mimi nimeshaiona kabisa mtu anakula.
Yeah, kuna watoto ambao wengine hata mimi nawaona, mzazi anakuja alalamika amekuta inaleta utaona kwenye madhara.
Sasa inakaaje tumboni mule? Haimchomi.
Kwa hiyo anakuta mtoto amekula godoro karibu robo ya godoro lote amekula.
Gosh.
Sasa ni nini kinasababisha? Kwa nini huyu mtu anakuwa na hamu ya kula hivi vitu? Zipo sababu. Sababu ya kwanza kabisa huwa ni hatujui kwa nini.
Hiyo ndo sababu ya namba moja.
Yeah.
Tafiti bado hazisemi moja kwa moja kwamba hii ni inasababishwa na nini, lakini bado kuna tafiti nyingine zimefanyika zinaonyesha kwamba inawezekana kwamba sababu mojawapo ikawa upungufu wa madini fulani kwenye mwili,
Ni inasababisha. Eh.
Mwili.
hasa haya madini ya aina mbili, madini ya chuma na madini yanaitwa zinc.
Okay.
Utaona kwamba mama mjamzito anahitaji madini ya chuma au iron tunaita kwa wingi sana, kwa sababu ya kile kiumbe kinachokuwa mwilini. Kwa hiyo mwili sasa, yeye mwenyewe anaweza sijue, lakini mwili unamtuma ale vitu vyenye asili ya chuma. Ndio maana ule udongo una harufu, umeshasema Boke kwamba una harufu fulani ambayo kama unataka. Kwa hiyo mwili wewe wenyewe unakuagiza. Kwa hiyo cha kwanza kabisa, huyu mtu akija hospitali tutamfanyia uchunguzi tuone, je, ana upungufu wa haya madini? Na mara nyingi unakuta ni kweli ana upungufu wa haya madini, basi tunakurudishia yale madini. Ndio maana kina mama wajawazito tunawapa madini ya chuma kwa sababu wanahitaji kwa wingi.
Okay.
Sababu nyingine, okay, hiyo ya madini pia hata kwa watoto. Kuna kipindi fulani watoto wanahitaji sana madini mengi ya chuma kwa sababu ya ukuaji wao, kutengeneza damu. Unajua madini ya chuma kazi yake ni kutengeneza damu. Kwa hiyo wanahitaji sana. Kwa hiyo kama mzazi hutakuwa makini kutoa vyakula vyenye madini ya chuma kwa wingi, mtoto ataanza kula udongo, unakuta anatafuta magodoro, mkaa, vitu kama hivyo. Kwa hiyo nayo inaweza ikawa sababu kubwa. Lakini hapa isichanganywe kwa wale watoto ambao ni chini ya miaka 2. Unajua watoto chini ya miaka 2 kila kitu anaweka mdomoni.
Anakula, eh.
Hiyo hatuiti paika, hiyo ni stage ya makuzi.
Yeah.
Sababu nyingine ambayo ni sababu inatakiwa iangaliwe zaidi ni magonjwa ya akili. Kuna baadhi ya magonjwa ya akili yanaweza kumfanya mtu akala vitu ambavyo havina value yoyote kwake.
Okay.
Na hii ndio maana ukiona mtu anakula mkaa au mtoto anakula magodoro, ni vizuri haraka akapelekwa kwa daktari ili kuweza kuangalia. Tunakuta magonjwa mengi sana, kwa mfano autism au Kiswahili wanaita usubi nafikiri, ya ugonjwa wa usubi, ya kuna ugonjwa ambao unaitwa hyperactive disorder, yani ni mtoto anakuwa active kupita kiasi.
Yeah.
Yani anakuwa ni active kupita kiasi, afu unakuta anakula udongo sijui nini, tayari ni magonjwa ya akili ambayo yana dawa, yanatibika vizuri kabisa. Ya, kwa hiyo hizo ni baadhi ya sababu kubwa ambazo baadhi ya tafiti zinasema kwamba zinaweza zikawa zinasababisha haya matatizo ya kula vitu ambavyo havina faida yoyote kwenye mwili.
Sasa dokta, nataka kuniambia mimi nilipokuwa mdogo katika miaka 6 mpaka 7 8 nilikuwa labda nina upungufu madini chuma na akili pia nilikuwa nataka, maana nilikuwa kula udongo dokta.
Yeah. Yeah.
Udongo ule wa kula mama wajawazito, mimi nilikuwa naiba shilingi 100 hela na kugengena na udongo najificha na utafuna mpaka mwisho minyoshu
Kabisa. Unaenda yeah.
Ulikuwa una madara
ikanipa.
Inawezekana kabisa kwamba kwa kipindi hicho inawezekana kabisa ulikuwa na upungufu mkubwa sana wa madini ya chuma.
nini?
Sasa mtu anaachaje sasa?
Sasa kuacha ni rahisi. Chanzo kwanza kigundulike.
Ehe.
Huwezi kuacha kabla hujajua chanzo. Tukishajua wewe chanzo chako ni upungufu wa madini fulani, basi tunasema tunaya replace au tunayarudishia, tunakupa replacement.
Okay.
Tunakuandikia dawa kama ni madini ya chuma, unaendelea na utaona kabisa kwamba unaendelea vizuri. Kama ni tabia, hili tatizo huwa tunasema kwa lugha ya kigeni tunasema ni multidisciplinary.
Mhm.
Yaani sio daktari wa aina moja tu anaweza peke yake, tunashirikiana.
Yes.
Unaweza kuta mimi nikamwona mtoto alafu nikagundua hili tatizo ni ugonjwa labda wa akili zaidi.
Kile.
Kwa hiyo nitaongea na daktari mwenzangu wa magonjwa ya akili au mtu wa saikolojia, na yeye ataendelea nayo mtoto wakati mimi nitaendelea kumuona.
Ya akili.
Kwa hiyo kama ni mama ya amekuja ananieleza mimi ni nakula sana udongo, nitamuuliza yeye mjamzito.
Mm.
Kama ikiwa ni mjamzito, nitaongea na daktari wa kina mama, tutashirikiana naye kumsaidia huyu. Kwa hiyo ni discipline nyingi zinahusika sana katika hili tatizo.
Dokta, sasa tuende kwenye madhara.
Ndio. Ndio.
Madhara ya mimi nataka niyasikie yale
Yapo ndo madhara ya kula hii mkaa, udongo, mchanga, hivyo vyote, tuende kwenye madhara.
misumari.
Madhara yapo mengi. Kama ulivyosema kwamba mbona hatuoni madhara, lakini unajua madhara yako ya aina nyingi. Kuna madhara tunasema ya haraka na kuna madhara ya muda mrefu.
Mhm.
Tunasema acute au yale yanatokea kwa haraka zaidi, na kuna madhara ambayo unaweza ukayaona hata baada ya miaka 20.
Okay.
20 baadaye. Sio kwamba nakutisha kwamba wewe kwamba madhara, hapana. Sio kwamba nakutisha, lakini hali iko hivyo kwamba unaweza ukala udongo leo au ukala vitu vyenye asili ya chuma chuma.
Ndio.
Kwa mfano, madhara ya haraka kabisa ya mwanzo, Huwa ni haya, unaweza ukapata minyoo. Unaona watoto wanapata minyoo sasa hivi, unaona kuna hii minyoo mpaka inatembea kwenye ngozi ile.
Ooh.
Mtu anakuja anajikuna, unaona mstari, vitu kama hivyo, inaweza ikaingia tumboni.
Oh my God.
Unaweza ukala udongo ukakuta kuna pini au kuna kitu kilicho chenye ncha kali kikakuchoma mdomoni.
Sure.
Hayo ni madhara ambayo hata miezi kadhaa iliyopita tulipata mgonjwa ambaye yeye alikuwa anakula udongo hivyo hivyo, kumbe ndani kuna zile nini sijui ni safety pin, zile pini ndogo ikaingia ikaenda kwenye njia ya chakula ikachoma sehemu.
Hey.
Do.
Kwa hiyo ni madhara haraka haraka ambayo yanaweza yakatibiwa kwa wakati huo huo, lakini kuna madhara ya muda mrefu pia ambayo sasa, kwa mfano kwenye udongo kuna madini ambayo ni hatari sana. Kwa mfano madini ya tunasema lead au madini ya zebaki. Umeshasikia ni madini kati yanayoongoza kuleta kansa, kuleta yana madhara makubwa sana kwenye damu, kansa ya damu. Kwa hiyo madini kama hayo unaweza ukaya consume au ukayala taratibu, mwisho wa siku miaka hata labda 20 baadaye, kwanza umeshasahau hata kama ulikula vile vitu, ndo unaanza kwa sijui kansa ya utumbo, sijui unaona.
Ndio.
Kwa hiyo hayo ndio madhara. Kwa hiyo madhara yapo, msikilizaji anayesikiliza sasa hivi ajue kwamba kuna madhara. Akiona ana hamu ya kula vitu ambavyo havina value yoyote kwenye mwili wake, hebu atafute ushauri ili tuweze kuona sasa anasaidiwaje.
Basi hawai.
Unakuta mtu mwingine sasa yuko addicted na hii case.
Ndio.
Anakuwa addicted, hawezi kuacha, hata akijaribu kuacha anajaribu lakini anarudi pale pale. Sasa wewe unamshauri vipi? Na labda pia ungetueleza madini haya ya chuma ni yapi ili umsaidie na yeye kupata ufahamu.
Yeah, kwanza kabisa ni wapo kweli ambao wako addicted kwa hiyo kitu. Na tunarudi pale pale, kama huyu mtu yuko addicted, ni lazima tujue kwa nini yuko addicted.
Yeah.
Yes.
Kabla ya matibabu, huwezi kumtibu mtu kabla hujajua nini kinasababisha.
Chanzo kabisa, ndio.
Wapo addicts wa madawa ya kulevya, wanasaidiwa, kuna njia zao. Kwa hiyo hata huyu aliyekuwa addicted na kula udongo, kuwa addicted labda kwa mtu ambaye haelewi, ni yule mtu ambaye amekizoea kitu mpaka anashindwa kukiacha.
Kuacha kabisa.
Kwa hiyo tuna stage mbalimbali za kumsaidia huyo mtu. Atakuwa anakuja clinic, tunahusisha familia yake, saa nyingine tunampa mpaka alternatives. Anaweza akatafutiwa kitu ambacho kinafanana kidogo na udongo, lakini sio udongo.
Yeah.
Sawa sawa.
Yeah, kuna baadhi ya chocolate ambazo unaweza kukuta za taste kama ya udongo. Kwa hiyo nakwambia ukijisikia tu kwamba unataka kula, uwe nazo kwenye pulse yako, uwe unatembea nazo kama wavuta sigara.
Okay, sawa sawa.
Tunawapeleka taratibu kutoka sigara 20 kwa siku, 5 kwa siku, baadaye tunawapa sigara feki. Yaani akiona tu kama anavuta na feel kwamba anavuta, kumbe sio.
Okay.
Kwa hiyo na hata kwenye paika ni hivyo hivyo, tunakupa vitu ambavyo vinaweza au tunakushauri ufanye vitu ambavyo vinafanana na hali ile, ili kisaikolojia wewe unajua unakula ile udongo au unakula nini, kumbe huli udongo.
Yes.
Na vile vile tunawahusisha madaktari wa saikolojia au madaktari wa magonjwa ya akili pia, na wenyewe wana njia zao za kumfanya huyu mtu aache taratibu. Hatuendi tu siku moja kwambia acha leo, ni ngumu sana.
Yes.
Dokta, tuje sasa kwa mama mjamzito ambaye yeye tayari ana kiumbe tumboni na anatumia sasa vile vifaa, na mwingine anatafuna udongo hata mitatu minne kwa siku anaweza akamaliza.
Kwa hiyo, yeah. Ndio. Tumboni. Yeah. Ndio.
Nini madhara kwa kile kiumbe ambacho kiko tumboni?
Madhara siwezi nikayataja moja kwa moja, lakini yanaweza kuwepo kutokana na vitu vilivyomo kwenye ule udongo anaokula, kwa sababu udongo anaweza akawa anakula huyu anakula kutoka pale, huyu anakula kutoka sehemu nyingine, kwa hiyo vilivyomo ndani. Sasa kama kuna madini ambayo ni hatari na huyu mama yupo kwenye miezi mitatu ya kwanza, kwa sababu miezi mitatu ya kwanza ya ujauzito ndo kipindi pale viungo vya mtoto vinatengenezwa, ndo miezi ambayo ni muhimu sana kupita miezi mingine yoyote labda, kwa sababu pale ndo kama ni moyo unatengenezwa, vidole vinaanza kutengenezwa.
Yes.
Ukimess up au ukiharibu kipindi hicho, basi ujue unaweza ukapata mtoto sasa mwenye viungo pungufu. Kwa kama ile paika unayokula ina madhara kwa huyu mtoto ambaye anakuwa, unaweza ukashangaa, wapo watu wanajifungua mtoto ambaye labda ana matatizo fulani, ana shida kwenye moyo, mgongo uko wazi, tunasema mgongo wazi, sijui kichwa kuwa kikubwa na vitu kama hivyo, ambavyo saa nyingine anaweza mpaka akazaliwa wala usikumbuke kama ulikuwa unakula vitu kama hivyo, na wala mtu asijue kama alikuwa anakula vitu kama hivyo.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo kwa kina mama wajawazito akiona hiyo hali, sasa hivi uzuri tuna madaktari wengi sana kina mama, na hata ukimuuliza mara atakwambia mimi ninaenda hospitali fulani, nina daktari fulani, unaona? Kwa hiyo Tunamshauri basi nenda kwa daktari wako, muelezee hili tatizo kwamba bwana mimi na hivi na hivi na hivi, afu yeye ataangalia, je, huyu mama inawezekana ana upungufu wa madini ya chuma, basi tujaribu kuyarudishia mapema ili hiki kiumbe kilicho katika tumbo la uzazi kisije kikaathirika. Kwa hiyo uwezekano upo kabisa wa mtoto kuathirika.
Nashukuru sana mamangu mdogo, umeacha kula udongo. Mama Asha alikuwa anakula 10 kwa siku, 10
Alikuwa anakula sana. Yes.
Wow.
kwa siku, na mimi ndo naenda kununua sokoni.
Lakini mwenyewe mimi nataka nimuulize dokta kabla hajaenda kitu cha kawaida sana ambacho huwa tunafanya, na mimi nimefanya sana, kula mchele.
Ndio.
Yaani mchele ile mtu anachambua mchele, umepita umechota unakula, yani sana.
Hujaiva.
Mchele nao una madhara hayo hayo.
Bado hiyo tunaiweka katika grupu hilo hilo la paika, kwa sababu mchele hauliwi mbichi katika hali ya kawaida. Hauliwi mbichi. Kwa hiyo huo mchele haujasafishwa, umetoka huko, unajua si unajua kabla hujapika mnauosha, sijui mnafanya. Kwa hiyo haujaandaliwa vizuri. Kwa hiyo unaweza ukakupa, achana tu na madhara yale makubwa sijui ya, lakini madhara ya haraka. Unaweza ukashangaa umekula mchele leo, kesho kutwa unaanza kuharisha. Ukumbuki hata kwamba ulikula mchele ulipita sijui sokoni au ulipita sehemu fulani.
Ulikula.
Na hii ya mchele inanikumbusha kuhusu nafikiri tumeshaongelea hiyo kuhusu hii appendicitis. Kwamba lazima watazamaji wajue kwamba kula mchanga hakusababisha appendicitis. Najua hata kuna mtazamaji mmoja wakati naingia alicomment pale akasema kwamba ni kupata kidole tumbo, lakini kula mchanga sijui uchafu haisababishi.
Yeah.
Appendicitis ni ugonjwa tofauti kabisa ambao unasababishwa tu na maambukizi ya bakteria pale kwenye kile kidole tumbo.
Kabisa. Yes.
Kikivimba ndo kinaanza kuleta matatizo.
Manake watu walikuwa ndo yani misconception ambayo tunayo hiyo, lakini nataka nisome comments za watu ambao wametutumia kupitia Instagram.
Ni misconception kubwa sana.
Okuli George anasema madhara ni kidole tumbo, ndo huyu ambao umeshamuelewesha.
Ndio.
Lakini Francis JP3 anasema mazoea mabaya tu kwa vile hatujui madhara yake, ila yakikukuta tunapata shida sana. Bright Starkid anasema kwamba umesahau na mkaa. Kuna mama tulipanga sehemu moja, alikuwa anatafuna sana mkaa, kila akiwa anapika anatafuna mikaa. Caritas Ruta anasema jamani, mimi kila nikijaribu kujizuia udongo nashindwa. Kama kuna dawa ya kusaidia kuondokana na hilo tatizo, msaada please. Nadhani dokta ameelezea njia mbalimbali, lakini pia unaweza ukamfollow Dr.
Aje kumwona Dr. Pius.
Pius, Dr_Pius akakupa ushauri au ukaenda kumuona.
Yes. Sasa.
Slovi Christopher 201 anasema jamani, mimi nakula sana huo udongo. Nakula sana udongo boke, hasa napokuwa kwenye ovulation na napoanza period. G binti Mchaga anasema kwamba anasema tu Dela umependeza, Boke umependeza. Lakini umeona dokta kwamba watu
Yapo.
matatizo ni mengi sana watu
Tena mi
Mengi.
jinsi ambavyo wanakula.
nataka atuambie dokta hapa kwa haraka haraka. Kutafuna mchele kuna uhusiano ni vipi na minyoo? Maana mimi nilikuwa nakula sana mchele, ushapetwa pale, si unaloweka unasubiri kupikwa.
Wako ulikuwa unakula kila kitu.
Ndio.
Namvizia mama yuko huku, napiga goo moja matata, naenda chobingo na utafuna, ushaloana loana pale.
Ushalowekwa. Alafu unakuwa mlaini.
Kuna uhusiano vipi na minyoo?
Yeah.
Hapo hapo kabla dokta hajajibu, naomba uunganishe na kwamba watu wanauliza kwamba ina uhusiano vipi ukiwa ovulation au ukiwa period kupata hizo hamu.
Yeah. Unajua unapataje minyoo katika hali ya kawaida? Ni kula vitu ambavyo sio visafi. Huko nje kwenye udongo kuna minyoo. Unajua ndio maana tunasisitiza sana sana kwa watoto, tunakumbushia dawa za minyoo, dawa za minyoo. Na minyoo kwa bahati mbaya ina tabia moja. Sio kama watu wanavyofikiria. Unajua minyoo ni tunaita ni parasites ambao wanakutegemea sana wewe. Kwa hiyo hawakupi dalili za kukuumiza sana, watakaa na wewe hata kwa miaka kadhaa. Kwa hiyo si ajabu ulikuwa unapata sana minyoo, lakini wanakubembeleza. Unajua wakikupa dalili utameza dawa utawaua. Kwa hiyo wana tabia ya kukupa time kwa muda mrefu. Kwa hiyo ni kile tu kitendo kwamba mchele haujasafishwa, una vumbi, una na minyoo, unakuta kuna mayai mle, kuna cyst tunaita, ambazo huwezi ukaziona kwa macho. Kwa hiyo zinaweza zikawepo, na unapopikwa ule mchele unaua vile vimelea vyote vya minyoo. Kwa hiyo sio rahisi. Kwa hiyo ni rahisi kupata minyoo ukiwa unakula ule mchele ambao haujasafishwa. Na mchele unatakiwa uliwe ukipikwa. Yeah? Kama leo Maulid mambo yanakuwa mazuri, unakula mchele.
Ndio.
Yule ambaye anaenda kwenye anakikaribia siku zake au akiwa kwenye ovulation na nini.
Ovulation.
Unajua ovulation ni kitu kimoja, labda tutakuja kuongelea siku nyingine, lakini ni kuanzia ovulation mpaka ujauzito ni hali ambayo inabadilisha homoni nyingi sana kwenye mwili wa mwanamke. Utaona tu sio kula udongo. Mwingine anaweza kawa yupo kwenye ovulation anakuwa tu na hasira. Basi tu anakuwa na hasira. Hii ndio maana huwa anatoa hata funzo.
Mimi nakuwa depressed.
Anatoa funzo kwa kina baba wenzangu, mara nyingi wanagombana sana. Ukichunguza kama unaweza kuwa kama mlelewani na mama kidogo kipindi hicho, huo ni very sensitive. Hiyo ni topic nzuri sana ambayo
Hilo ni somo la siku nyingine, dokta,
Kabisa jamani.
mnatakiwa mwe nani.
utakuja kwa sababu mimi huwaga najisikia ni kulia,
Kwa hiyo
Mi nalia.
yani mimi najisikia kulia, sijui sababu.
Kwa hiyo wakati wa ovulation unakuwa una hali fulani ya mwili kubadilika. Inaweza ikawa isiwe tu upungufu sijui ya madini ya chuma, lakini ile tu mabadiliko ya hormone ambayo yanaweza kukutuma ukafanye kitu chochote, sio tu kula udongo.
Oh, yes.
Unaweza ukakasirika. Kwa hiyo hizo tu ni mabadiliko ya homoni au vichocheo kwenye mwili.
Yes. Dr. Pius, tunakushukuru sana na umetupa hapa topic nyingine ambayo tutakuja kuongelea, lakini I hope watu ambao mnakula udongo, mkaa, sijui mchele, sijui mchanga, vyote, sijui hadi misumari, mmeelewa madhara na mmeelewa kwa nini hiyo hali na madhara pia.
Asante sana. Asante.
Lakini kama unataka ushauri zaidi unaweza ukamfollow Dr. Pius kupitia Dr_Pius akakupa consultation zaidi. Lakini nataka ni